Wow. Kanisani leo asilimia kubwa ya mama wachungaji wanaonekana kuwa mama fulani hivi, yani vijana duniani wanasema wakaks, muda wote wako serious, yani watu wanashindwa kumfikia mama.
Hata kuwasogelea.
Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi nadhani si lazima kuwa hivyo. Yaani kuna ile hali tu mtu unataka kutengeneza utisho kwa watu.
Okay.
Watu wakuogope. Watu waone wewe sio mtu wa kawaida, yani ni mtu fulani wa ajabu, yani so normal kama wengine. Lakini uhalisia ni kwamba sisi ni watu kama watu wengine. Ila kilichozidi ndani yetu ni kile ambacho Mungu anataka, anasema ndani yetu kuachilia kwa watu. Sasa kwa generation tulionayo, ili tuweze kufikia watu wengi, nadhani ile style ya zamani ya ukakasi sana tuiache. Kwa sababu mimi sasa hivi nikikwambia nikuonyeshe labda simu, si sawa, siwezi kukuonyesha. Yaani mabinti wananitumia message, mama jana kimetokea hichi, jana hivi na hivi, jana hivi. Yaani mtu yuko free kukueleza kitu kwa sababu anaona si mama yule ambaye yani ananikazia, kwa nini umefanya hivi, hivi na hivi hivi.
Yes, ndio.
Na akishakwambia hivyo unamwambia mwanangu, hiyo ni wrong, usirudie. Hiyo bwana haiko sawa. Next time fanya hivi, next time hivi. Mtu akwambia mama, yani huwezi amini yule mtu tulikuwa tunakaa naye tunaongea tu, juzi akaniambia niende kwake, nikajikuta nimeanguka, nikasema ulipokosea ni kwenda hivi au nikufanye hivi. Unaongea naye kirafiki. Sasa wamama wachungaji wengine siwasemi na siko tayari kuwasema, kwa sababu yawezekana labda ni mafundisho ya zamani yalikuwa yanawafanya wawe hivyo. Lakini kwa sasa hivi ili tuwafikie watu wote, tunatakiwa kuwa normal, tucheke nao, tuongee nao, tuwape nafasi, tuwaambie unaweza kuongea na mimi, unaweza kunishirikisha chochote na tukasali. Hivyo itakuwa ni nzuri zaidi, nadhani tuta win roho za watu zaidi, tofauti na kuwa na ugumu.
Kwa sababu naona jinsi ambavyo mama wachungaji wanaishi hivi kwenye makanisa yao na waumini wanawatengeneza hata wale watendakazi kuonekana kwamba they are very special. Kwa mfano, binti anaweza akawa ni siku yake ya kwanza kuja kanisani kwako, lakini amevaa kimini na you never know kitu gani kilimfanya mpaka kikamsukuma na kuja kanisani.
Aje.
Anafika tu kanisani pale mlangoni, anapokewa na hao watu ye anaweza akastahimili labda kwa aibu, lakini harudi kanisani tena.
Kanga. Kwa hiyo siku ya
Hamuoni kwamba mnapoteza watu wengi sana kuja kwa Mungu?
ndo hiyo nimesema kwamba kuna yale mafundisho ya zamani yaliyokuwepo ambayo sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho tunatakiwa tuwalee watoto wetu kiukweli kwa namna ya tofauti sana kama zamani, tofauti na zamani. Mimi kwangu hata aje mdada kavaaje, sijawahi kumwambia muumini wa, yani kiongozi wangu mpelekee kanga, mfunike au mwambie akae vizuri. We hubiri, toa neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. The way unalifundisha automatically linaweza likaingia ndani yake na kuanza kumtengeneza. Lakini pia hamna mwanadamu ambaye moyo wake yani hauelewi. Ataona wenzake pembeni wamevaa tofauti. So ataanza kuona mbona mimi kila siku ndo navaaga tu nguo za hivi, wenzangu wamevaa hivi. So ye mwenyewe ataanza kubadilika. Lakini siwezi mimi kumwambia wewe kesho vaa kanga ndo uje. Hapana. Mungu anajua alikomtoa, kwa sababu kitendo cha kuja kanisani ni Roho wa Mungu amempushi kuja. Kwa kataka aje vile vile. Alafu pale ndo abadilike zaidi kuwa vile Mungu anavyomtaka amtengeneze. Lakini anatengenezwa akiwa pale pole pole na si kwa nguvu zetu wenyewe. Pale huwa tunatumia nguvu zetu kwa sababu kitendo cha kumwambia mtu vaa kanga, vaa hivi, hayo ni nani yetu wenyewe. Lakini yeye Mungu hajamwambia hivyo huko vaa kanga. Roho wake hakumshurutisha hivyo. Alikuja na kimini, alikuja na kagauni kake mwenyewe kimekata, kabusti ziwa lake, yani hajali, anaona kama anaenda sehemu labda kwa ajili ya lunch au dinner, yani hajali. Kwa hiyo atakavyokuona wewe mama au watoto wako wengine wamevaa, Atabadilika. Kwa hiyo mimi wanangu siwaambii wa treat watu wengine wanaokuja tofauti, wawapende, wawakaribishe karibu tena.
Ndio.
Sometimes umependeza, karibu. Hivyo anaenda anabadilika.
Ndio.
Yes.
Lakini bado watu wakaweka conclusion wakasema labda hawa mama wachungaji bwana wanakuwa hivi ili kwa protect waume zao.
Yaani umprotect mwanaume kwamba mwanamke kaja kavaa ovyo, nimzuie ili nisi nani, yani mume wangu asimtamani. Hiyo ni kazi ngumu sana. Huiwezi kwanza. Hata avae mtu baibui, kama mwanaume wako ni mwanaume ambaye anapenda kutoa, hata baibui atalitoa na atakuta ndani pako bila nguo. So tabia ya mumeo isikufanye uanze kuwa command watu vitu kabla ya wakati wao. So mimi siwezi kumzuia mtu eti nimhofie IPM atamtaka. Shauri yake.
Wengine wanasema God forbid.
Yaani hiyo kwanza, hiyo ndio inafanya wamama wengi tunaacha kufocus na mambo ya Mungu. Tuko tunakaa tu tunawaza hivi leo kaja nani?
Okay.
Kavaaje? Hivi mume wangu ili jicho anakopiga ili linamwangalia nani? Unaanza yani hukai hufocus na Mungu, muda wote unawaza tu mume wangu, mume wangu. Huyo mume kama humwamini unakanewa nini? Unakanewa nini? Kwa sababu anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa wewe acha vyovyote vile. Unatembea naye barabarani. Anaona wangapi? Kama mi wangu anapendaga hadi gym.
Okay.
Anaenda gym huko anafanya mazoezi peke yake. Anarudi usiku. Namuonaga. Gym anavaaga baibui. Wadada. Unazijua zile taiti zao? Taiti zao yani zimeingia fulani hivi zinamchonga mdada. Unazijua? Kuna mazoezi ya squat, anainama na prophet yuko nyuma. Anaona mdada yuko anafanya squat. Hivyo naweza kumzuia. Kwa hiyo ni tabia ya mtu.
Okay.
Wewe cha kufanya unapoolewa na mtumishi au na mwanaume yeyote, mwambie tu Mungu, maombi yako makubwa, we Mungu, mimi umenipa mume. Sawa, huyu ni mume umenipa.
Ndio.
Lakini hapo hapo ni mtumishi wako. So ninakuomba tu umtengeneze katika nafasi ya utumishi ili jina lako lisitukane.
Ndio.
Usianze kusema sijui mume wangu awe sawa, asinidhalilishe. Akudhalilishe wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Yaani omba sana asilitukanishe jina la Mungu. Kwa hiyo utakapokuwa unaomba hivyo, Mungu mwenyewe atasimamia. Kama akihofia kulitukanisha jina la Mungu, tayari hata na wewe unakuwa salama. Ukijiprotect wewe, Mungu anakuacha. Haya mama, endelea kujiprotect. Tuone mwisho wako wapi. Kwa mimi sifanye hivyo.
Okay, tuje kwenye mahusiano. Mabinti na vijana. Mabinti wengi wameonekana kuvunja mahusiano sio kwa sababu, yani tuseme ndoa, si, tena unakuta tu ameingia binti fresh kwenye umri mdogo, sio kwa sababu labda mwanaume hamhudumii na nini, lakini kwa sababu ana ile wivu.
Mahusiano au ndoa?
Sasa tunataka utusaidie. Wanaume wanahalalisha huu msemo kwamba bwana sisi ni nature yetu. Hebu natamani uambie mabinti sasa kwenye huo nature wa kwamba bwana wewe nimekuweka ndani, sawa, fanya kazi yako kama mke.
Nitii, niheshimu, hutumla.
Waswahili wanasema ukimchunguza bata haumli. Sasa hebu tufafanulie hapo kidogo mama, ili mabinti wapone na wapokee.
Ndoa nyingi, hata jana nilikuwa naongea na dada mmoja, akawa ananiambia mimi nataka niachane na mume wangu. Nimechoka. Una miaka mingapi? Mpaka sasa kwa kweli tuna miaka mitatu. Mitatu? Kwa nini umechoka? Mwanzo tulivyokutana alikuwa ananipa muda sana, anawasiliana na mimi, ana siku za kunitoa out, ananinunulia vitu vizawadi, lakini tangu tumefunga ndoa mwaka wa 3, mume wangu kabadilika. Hana upendo na mimi tena. Hanijali. Yaani mimi nahisi labda alinioa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo naona bora tuachane kwa sababu nikiangalia naona kwanza kuna simu za kificho anaongea nazo, kwa hiyo nahisi labda kuna mtu mwingine anampenda. Kwa hiyo bora niondoke niachane naye.
Ndio.
Na hiyo kitu ni wanawake wengi wanayo huko nje.
Okay.
Hivi leo labda niwaambie jambo moja. Mnapokuwa kwenye mahusiano,
Mhm.
yani kwenye uchumba,
Ndio.
ni tofauti na ndoa. Yani ndoa ni kitu kingine kabisa.
Mhm.
Na natamanigi sana mabinti wanielewe. Kama ulikuwa unatoka out na mumeo, mnaenda mnakaa sehemu, kuna wengine wale wanakunywa, anasema leo tunaenda ku have fun, tunaenda sehemu fulani tunakunywa wote na mume wangu hivi na hivi. Yaani mimi natamani niwafundishe tu hata ikitokea mmeo anataka mtoke toke kila, yani sometimes tu mwambie nenda mwenyewe baby. Leo nenda mwenyewe, kakae tu huko, urefresh kichwa, mimi niko nyumbani. Hauwezi kuwa na mahusiano katika ndoa kama yale uliokuwa nayo kwenye uchumba. Haiwezi kuwa hivyo.
Mhm.
Na imefanya watu wengi wamekosa kuona ladha ya ndoa tena, kwa sababu walitaka uchumba uendelee kwenye ndoa, kitu ambacho hakiwezekani.
Uendelee. Okay. Mm.
Mmelala wote, mmeamka, aanze kukutumia message nzuri zile za mapenzi. Inawezekana?
Okay.
Amekuja nyumbani anawaza kwamba kuna vitu fulani viweze kufanyika kwenye nyumba yetu, labda tuna plani ya kupata watoto, wasome, wale vizuri, mke wangu labda uendeshe gari nzuri.
Mhm.
Hivyo vyote vinamstress, vinamfanya awe ana mawazo mengi tofauti. Hawezi kuwa kama mwanzo. Okay, sijui kuna mwanamke nje kampata. Yani hiyo kauli ya kwamba sisi nishakuoa wanawake, nikiwa na mtu mwingine nje wewe niache hivi na hivi, si sawa, haiko sahihi na inaumiza sana. Hakuna mwanamke yote ambaye yuko tayari kuona hiyo hali.
Mhm.
Mimi nione kabisa IPM asubuhi anaamka anaongea na mwanamke, umeamkaje?
Unaweka utumishi pembeni kwanza.
Yani labda vitu vile vimeshuka shuka, maana nitampasua na chochote kilicho mbele yangu, maana yani vinaumiza.
Okay.
Lakini kuna ile mtu tu kwamba okay, ana vitu vyake anafanya, lakini hujawahi kuona, unakuja kusikia kwa marafiki, unaanza kuchukua action. Ni kitu ambacho hakiko sawa.
Okay.
Unasikia sijui tumemwona mumeo na mtu fulani nje yuko hivi na hivi, unaanza kuja unaliamsha ndani huko hapa kaliki. Kachelewa tu kurudi, anafika mlangoni, hajaingia, anapokelewa na maneno makali bila kujua alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini. Kiukweli mimi ninachotaka kushauri wanawake, ndoa ni kitu ambacho ni mpango wa Mungu, tena ni kitu cha heshima sana.
Mm.
Kikubwa au kibaya, labda huo umeolewa na mwanaume ambaye akirudi ni unachezea kipigo, hiyo haikubaliki, yani usiruhusu. Yani kama unaniangalia, kama mumeo anakupiga ndani, yani huyo ni mtu hatari sana. Sababu ndio hiyo tunasikia vifo, watu wamekufa.
Mm.
Nashangaa tu kaumwa kichwa kafa, kumbe ana maumivu ya muda mrefu, anapigwaga tu, anayavumilia, mwisho wa siku
Lakini kuna wale ambao wanasema wanapenda, kama sijui ni ukabila, sijui ni utamaduni.
kupigwa. Hiyo ni zamani, maneno tu hayo.
Okay.
Unajua watu bwana, mnapenda kuishi na vitu vya zamani.
Mhm.
Yaani kabisa eti mimi ni Mkuria, baby usiponipiga unipendi. Ah, huo ni uongo.
Mhm.
Hayo ni mambo tu ya zamani, maneno. Lakini hakuna, haiko sawa mwanamke upigwe na mwanaume na uvumilie. Amka, nenda, siku hizi kuna vitu mbalimbali vya kutoa taarifa. Nenda katoe taarifa. Huyo ni muuaji kabisa mtarajiwa. Don't allow. Yaani vumilia vyote lakini sio hayo mambo.
Mhm.
Yeye karudi saa ngapi, saa 8, saa ngapi, akute tu chakula chake pale mezani, akute vitu muhimu pale, atumie. Mwanadamu ameumbwa. Ushawahi kusikia, wewe huwezi sana kwa sababu hauko kwenye hiyo position, lakini mimi nahudumia wanawake hadi watu wazima.
Okay.
Anakuja ananiambia mimi niliachana na mume wangu miaka 10, lakini tunarudiana.
Tunaacha.
Ah, no, waliachana sasa wanarudiana.
No. Anarudia tena.
Kwa miaka 10 hawako pamoja.
Okay.
Huyu bwana keshaenda kapata vitu vyake huko kapiga anavyojua. Dada naye labda alikutana na watu naye kapita. Lakini mwisho wa siku wanarudi pamoja. Kwa nini? Huwezi kuona kwamba hichi kitu ndoa ni kitu ambacho ni mpango wa Mungu, na shetani yukogi kazini, yuko macho kwa ajili ya kutaka kudestroy ndoa, kuvunja ndoa. Ndio maana atampitisha house girl, mumewe atamtamani, ili mradi tu mkose amani kwenye nyumba. Atapitisha secretary kazini, ili mradi tu amani ikosekane.
Atapitisha marafiki labda wanaotoka, ili mradi tu mwanaume aanguke. Na anapokuwa mwanaume, kwa sababu wanawake ni sijitetei au siwatetei, ni asilimia chache sana unapokuwa kwenye ndoa ya mtu ambaye yuko sahihi ukachiti. Yaani sio rahisi kabisa.
Sio rahisi.
Yaani kitendo mpaka unafikia hatua ya kufanya hivyo. Ni unaona sijui ni mwamba kakutenda sana, sema hebu na mimi nione, yani kuna nini, unajua zile. Lakini ambacho kinatokea, ibilisi anasimama sana kuingia vichwa vya wanaume waweze kufanya vitu vya ajabu ili sisi wanawake wengine ambao hatuna hekima tushindwe jinsi ya kuvihandle. Sasa nini cha kufanya mwanamke? Mwanamke yote mwenye ndoa, mwanamke yote ambaye upo kwenye ndoa, silaha yako kubwa kubwa katika maisha ni hekima. Hekima ya kupokea taarifa yoyote inayomhusu mumeo. Lazima uwe na hekima ya kimungu ndani yako ikusaidie kuihandle taarifa unayopokea. Pili ni kumuomba Mungu bila kukoma. Kuna watu wanamkumbuka Mungu na kumuomba juu ya ndoa zao kipindi tu akiona mumewe kaanza kurudi saa 8. Sasa before hajaanza kurudi saa 8, before hajaanza kufanya vile, kuomba huku kuendelee. Yaani usiombe baada ya tatizo kutokea, endelea kuomba kabla ya tatizo kutokea.
Ndio.
Iwe ni system ya maisha yako. Wanaume ni kama vyombo ambavyo Mungu ametupa tuvilinde. Sisi ni walinzi wa waume zetu, ni walinzi wa mahusiano yetu. Tuwaombee. Wanatembea huko wanakutana na vitu. Kuna siku mume wangu alihubiri, afu baadaye nikaenda chumbani nikamwambia, ila babe wewe una shida sana wewe. Nilikasirika kabisa yani. Ilikuwa anasema yani wanaume sisi kukaa na mwanamke mmoja ni ngumu. Alafu hajaishia moja yani karudia zaidi ya mara tatu, ni ngumu. Nikamwambia okay. Karudia.
Kwa hapo wakati anahubiri unaumia, kunasema huyu ngoja amalize huyu.
No, nimekaa sema hivi huyu jamaa yuko sawa. Yuko sawa kweli. Ni ngumu. So mimi naye kaa naye kumbe yani ni ngumu. Yani kuna kitu gani nakosea? Naambia baby, hebu tuongee kirafiki. Niambie mimi ni mkeo. Huo ugumu ni wapi nakosea? Hebu niambie kuna kitu gani labda niongeze. Nini nipunguze ambao usione ugumu? Kwa nini uongee vile tena kwenye public? Akaniambia baby, nafundisha. Pale yani roho wa Mungu tu kanisaidia nikaongea. So mimi nikasema hamna, roho wa Mungu akurudie mara tatu, ngumu kweli. Au kulikuwa kuna mtu pale unamwambia aone kwamba ni nomo.
Of course, and that clip mimi niliona, alafu wanaume wengi wakawa na comment kwamba Prophet kashasema jamani, tumepata mtetezi.
Waliipenda. So sisi umeona. So niliumia nikamwambia baby usirudie tena hicho kitu. Akaniambia baby nilikuwa nafundisha. Sasa unafundisha ni nini umefundisha? Lakini akaniambia na yeye pia anahudumia wanaume. So wanalalamika, wanaongea vile wanapitia changamoto katika mahusiano ya ndoa zao. Lakini akaniambia pia, mke wangu, ombea sana, ombea sana ndoa yetu. Tuombee sana sisi wanaume. Wanaume tuna changamoto sana. Unakutana na pisi barabarani kali na iko tayari. Unajua kuna ile ngumu afu na ile iko tayari afu na iko vizuri. Kwa hiyo bwana, imefikia hiyo hatua ambayo tunapaswa tuombee wanaume. Unatembea hata wewe mdada njiani, unakutana na mdada anasema, naomba Mungu mume wangu asipite hii njia, asije akamuona. Yani unajua ile tu, wadada wamekuwa wazuri sana sasa hivi jamani, warembo, walaini, yani wazuri. Kwa hiyo yani kumuombea tu huyo mumeo, kwa sababu ni mwanadamu pia. Kwa hiyo unavyomuombea usichoke, na ikitokea ameanguka, ndo hapo mnajua jinsi ya kukaa kwa ya discuss, lakini sio kukimbilia kutaka divorce.
Yeah.
Mimi siamini kama divorce ndo dawa. Zaidi sana. Kuna clip moja ilikuwa inaruka last week, watoto wameenda mahakamani na wazazi wao, walikuwa wana divorce. So walivyo divorce, watoto wakawa wanatakiwa waende na mama. Watoto hawataki, wanamng'ang'ania baba. Wanalia, mtoto wa kiume anampiga mama yake, anamtaka mdogo wake waondoke. Yaani unaona hauangalii kwamba hawa watu sijui ni mapenzi nini, yani hauangalii vile, unaangalia kwamba shetani alichokiwini pale ni kuumiza kwanza mioyo ya watoto, kudestroy hii familia ambayo mwisho wa siku hata wakue wale watoto vile vitu moyoni haviwaishi, haviondoki. Mimi kuna kijana namfanyia counseling mpaka sasa, anampiga, yani unajua ile anakaa na mkewe, yani anamuona kama kinyago, anamchukia, anamfokea muda wote, hana amani. Lakini tulivyomuuliza anasema yeye Aliishi hivyo, mama yake aliishi kwa mateso sana, baba yake alikuwa akimtesa. Kwa alijikuta mtoto wa kiume ana uchungu, mama yake anateseka. Kwa hiyo yani anaona kumfanyia mwanamke vile at least kwamba kama vile analipiza, yani kumcover mama yake, kumsaidia mama yake, lakini kitu ambacho kiko wrong.
Anapata hueni.
So shetani amekalia sana ndoa, na lengo kuu ni kuhakikisha hatuna kizazi kilichosimama. Mimi kama mtumishi wa Mungu na mwenye huduma ya wanawake, ninachokiomba kwa Mungu siku zote ni Mungu atupe hekima wanawake na uvumilivu na kutusaidia, kutuwezesha tuweze kuwalinda hawa wanaume tulionao kwa ajili tu ya amani ya mioyo yetu na amani ya watoto.